Mwili wa hayati askofu wa kwanza wa dioseze ya Uvira mnamo mwaka wa 1962 hadi 1880 umewasili jijini Uvira leo hii tariki 22 mwezi wa 11 mwaka wa 2022 kutokea Ulaya. Ulipowasili, mwili wa hayati Mheshimiwa Askofu Danilo Catarzi ulipokelewa na wakuu viongozi wa serikali pia na wale wa Eklezia Katolika, huku ukisindikizwa na umati wa maelfu ya watu ukisubiriwa kuzikwa hii siku ya tatu tariki 23 ndani ya parokia Mtakatifu Bikira Maria na Malkia wa Kavimvira. Fahamu ya kwamba Askofu Danilo Catarzi alizaliwa mnamo tariki 11 mwezi wa pili mwaka wa 1918. Baada ya mwili wake kupokelewa kunako kanisa kuu la Katolika jijini Uvira, mwanaripota wa Uvira News TV alipata fursa ya kukutana naye Bwana Paipai Rutandai Gabriel aliyekuwa msindikizi wa misa wa enzi zile.
Tupo hapa kwa kupokea mwili wa askofu wetu wa zamani Danilo Catarzi. Inakuwa miaka 18 tangia alifariki. Me kanisa Katolika iliona aliandika testama yake anapasha zikwa Kavimvira pale pale, na kacha naenga kaburi yake pale ndani kule kusakristia. Sasa ndo bataalamu baliona ile wazo yake ya kuzikwa hapa Uvira yafaa bamutoshe tena kule Bulaya, bakiwe bamusikie hapa hapa Uvira. Askofu wa kwanza tangia niko mtoto nilikuwa msindikizi, nilikuwa sindikiza misa yake na kuchunga ile chapeau ya askofu kuikamata kwa mikono yangu. Aya, na nyuma ya pale nikakuwa shoferi, nilitumika na iko yeye askofu pale wakati ya Vanyi, nilitumika pale 1974 ndio tulitumika pale, nikatoka mu 80 ndio nikaenda kusomeki. Me hivi tena inakuwa 3 ans nilisharudia tena hapa Uvira, tena niko tena pale kwa Ekonoma. Njo furaha kubwa niko nayo, banarudisha mwili yake na mimi nakutanishwa ningalike ai. Maana mimi nafurahiwa sana kwa kuona gizi banaleta mwili yake na kutanishwa, naona tena kwa ile evenement na mimi pale, roho yangu inafurahi sana. Na Wakristo mingi hapa waliwasabitishwa naye, baliishi naye pamoja, bote banafurahi. Maana hapa tuko na furaha kubwa ya kupokea mwili ya askofu wetu Danilo Catarzi. Askofu Catarzi tulikuwa askofu, alikuwa askofu suja. Alifanyisha kwanza ile wakati yake akanunua avion ya diocese. Kila paroisse ilikuwa na boma ya avion, na ile avion ilikuwa inambeba inamfacilite kwenda naangalia maparoisse zote. Sasa ile avion kwa bahati mubaya ikaanguka, ikawa wale wapadiri Chizo na ule frera ndio akaacha kuuza avion, ilienda jukongo mobilima kule. Me alikuwa sujaa sana na alikuwa anapenda kueleza neno la Mungu na alikuwa anapata misaada mingi kwa maskini na watu wenyewe wajiwezi. Ndio bitu kabambi tuko naye mu memoire yake kabisa. Alijenga paroki ile ya Kamituga, alijenga paroki ya Kitutu na parokia mingi ile ya Nyakiliza ya wapi yeye alijenga, maki alikuwa mjengaji kabisa yeye. Ujumbe wangu wa mwisho, tunamtakia Mungu azidi kumpumzisha na amani, na sisi Wakristo wote wa dioseze ya Uvira tutakuwa tunaenda kuomba sala pale kwenye banamuweka. Tunashukuru ile kuya kumutia pale karibu yetu. Tunadhani Mkristo akikufa roho yake ngaliki, tutakwenda kusali pale.
Utafahamu ya kwamba sasa ni miaka 18 tangu askofu wa kwanza wa dioseze ya Uvira Mheshimiwa Danilo Catarzi kufariki.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.